Zai.
Kilichobadilika kusema kama nini kilichobadilika alafu useme hivi.
Juzi umeenda kwenye shughuli shoga yangu. Ila hujanipa stori za shughulini.
Kuja kwangu niko masoko na
Mchango 50,000.
Ehe.
Unaalikwa kwa shangwe, bibi harusi kapendeza, bwana harusi kapendeza, ukumbi umepambwa dunia, lakini jamani, kwenye vyakula gea kutoka hapa mpaka kule, michungwa kama mitikiti
Kuna nini?
na mtu anakwenda watu wanakauka damu.
wanaolima jamani, wanaolima mitikiti wape hongera.
Mitikiti maji.
Sasa hivi kwenye shughuli mitikiti ndo fasheni.
Ndio.
Kwanza mtu akiumwa figo akamuulize daktari, maana kila tunapokwenda mitikiti, leo Jumamosi utakula matikiti ukumbi huu, kesho kutwa utakula matikiti ukumbi huu na machungwa.
Matikiti maji.
Wewe mtu wewe utakuwaje una vitamini wewe? Daktari utamuuliza, mama, mimi daktari, mimi ndo sina hivyo vitu mimi.
Kila sehemu unakula matikiti maji. Jamani.
Eh.
Mitikiti michungwa, mitikiti michungwa kama
Na sasa hivi msimu wa machungwa.
Mitikiti, michungwa, koroshi.
Machungwa mengi.
Sasa juzi mimi nimekuta mitikiti mipera hadi mipera hiyo.
We.
Sasa katika baa moja ukipiga pera ukapiga chungwa ukachanganya tikiti utaipata habari yako.
Eh. Kweli?
Kibwabwa kidogo mitikiti hii. Mijani ya spinach ile inakatwa mikubwa mikubwa ile.
Ukimwambia ongeza upaa wa pili kaa kuone, akusukumizia mbele, nenda pale ukachukua mipilipili.
Kweli? Sasa kwa nini wanafanya hivyo wakati mtu anachanga hela na
Wanatupa hivi.
Wewe ukishapita tonge zako mbili na ile pilipili utarudia tena, wengi wana vidonda vya tumbo.
wenyewe? Hivi kwanza nataka niulize, huo unakuwa ni utaratibu wa mwenye shughuli au wapishi wa chakula ule mpakuaji?
Wapishi wenyewe wanaiba pale chini, wana ndoo wanaficha kuku.
Ah, inawezekana kuna kuiba au kutokuiba. Inawezekana vipi?
Au mama shughuli katoa maagizo?
Anatoa maagizo chakula, hakikisha watu 200 wamekula. Mchele kilo 20, watu 200 wale, kila mtu kitonge kitonge, mtatosheka, matikiti ndio mengi. Basi kutwa unakuta dakika mbili viti watu saba wapo, washakimbilia mali watu.
Amtosheki mwenzangu. Eh.
Maji mengi, machungwa na matikiti.
Kwa hiyo inabidi muende mali watu muda wote.
Sasa kila wakati mtu unaona viti kwe hamna watu.
Machungwa hivi gea anakwambia.
Kwe hamna watu.
Msimu wa machungwa mengi.
Kama kuna baba moja nimemsifu huyo.
Sasa kama huo msimu waache watu wale.
Eh.
Sasa bwana jaze matunda yangu. Maana yake ngapi yule baba yule kajaza tikiti, mitikiti ko, michungwa ko,
Kwenye sahani.
Yangu asiyakaja.
minyanya. Alafu anaweka na minyanya ile minyanya midogo midogo, mimi jua matunda gani kutefuna hivi nyanya.
We.
Nyanya poli, unajua nyanya poli?
Tunguja.
Vidogo dogo vinaitwa tunguja.